Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, kama ilivyoada, mimi naitwa Mr. Ma Promo, nakuletea exclusive interview tofauti tofauti, lakini nilipita kwenye ukurasa wa TikTok wa huyu dada nikaona ana vitu vingi ambavyo anavizungumza, nikasema nimtafute at least nyie wanafamilia wa BinaTv pia mpate madini kutoka kwake. Ana vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivizungumza, huenda hajapata tu time ya kuonekana, lakini sisi kama BinaTv tumekuwa sehemu ambayo tukiwashika watu mkono wanakuwa na wanapokelewa vizuri na jamii. Niko anaitwa Eva kama sikosei. Mambo vipi Eva?
Poa.
Mzima?
Mi si jambo.
Mnyamwezi sana. Kumbe live unang'aa hivi.
Ulijua ni wa filter.
Ah, nilijua filter.
Mi sio wa filter bwana.
We.
Eh.
Filter zinawabeba wanawake.
Ah, kila mtu na mtazamo wake juu ya vitu, lakini kuna watu filter zinawapa hela na kuna watu zinawaondolea uaminifu. Kama umefuatilia yule TikToker wa China amepoteza hela nyingi sana, kisa tu filter imetoka, kwa sababu watu hawamjui yeye ni nani kabla ya filter. Ila kwa yes, wanamjua yule wa filter, wamempenda yule wa filter, wamemwamini yule wa filter.
Wanamjua yule wa filter.
Sasa filter imeondoka, watu watampenda nani? Mbona eh?
Sasa
Kwenye ulimwengu wa sasa hivi ni hasara, lakini naamini sana kwenye mtu kuwa na utambulisho wako ambao ni halisi, kwa sababu kila kitu kinaweza kupotea, ila uhalisia utabaki kuwa uhalisia. Kwa hiyo it's better watu wakujue vile ulivyo. Hata ukiweka filter watu watajua huyu leo kaweka filter.
lakini mwenyewe waga ni yule.
Yeye mwenyewe tunamjua kabisa, sura yake ya siku zote ni ile pale.
Safi sana. Na kuona pia wewe si mtu ambao unapendelea mawiving na nini wala kusukasuka manywele. Hii inasababishwa na nini? Umebaki kuwa hivyo nature na vitu kama hivyo.
Kichwa kina mambo mengi.
Kichwa
Kichwa kina mambo mengi, nikiongeza artificial juu nitachemka.
utaki kujisumbua.
Hapana, yani kwa kweli moja ya vitu ambavyo nafikiri ni toka makuzi yangu, mimi si mtu wa kupenda kuhangaisha mwili wangu. Sipendi kuutesa, yani hata kusuka, unajua kuna ile unafuata mkumbo wa ujana unasuka suka. Mimi nilikuwa nasuka nywele na kanao siku tatu nafumua.
Unaona ni mzigo
Inanikera, yani inaniwasha. Kwa hiyo nimeona tu nibaki tu na kamsimamo kangu kamoja. So naweza kaja kabadilika huko mbeleni, lakini si swala la mawigi. Mimi si mpenzi wa mawigi. Naweza tu nikasuka kawaida hivyo.
kabisa.
Lakini kwa sasa na mambo mengi.
Mambo mengi. Kuna mtu akisikia Eva na mambo mengi wanapenda kujua mambo gani?
Anajiuliza kwanza Eva ni nani?
Yes.
Eva ni mwenyekiti wa chama cha fasihi na maendeleo kinaitwa Chafama. Si mwenyekiti tu, ni founder wa hicho chama. Ni chama ambacho kiko kinakuwa sasa hivi na kina waandishi wengi wakubwa ambao tuko katika mchakato wa kuendelea kukisajili chama na kukifanya kitambulike rasmi, lakini kinatambulika kila mahali.
Ambacho kinajishughulisha na
Kinajishughulisha na fasihi. Na ndo naanza kujitambulisha.
fasihi simulizi.
Fasihi andishi, fasihi simulizi. Ndo naanza sasa kujitambulisha. Kwa title ya kwanza, Eva ni mwenyekiti wa Chafama. Eva ni kungwi. Yes, Eva ni kungwi, ni mfundaji, mboreshaji wa wasichana na wanawake. Eva ni mwandishi wa vitabu. Mwandishi wa vitabu kwa maana ya riwaya na vitabu vya kuelimisha. Eva ni mama. Yeah. Na Eva ni mwelimishaji rika.
Au sio?
Yeah.
Hiyo nimeipenda kwa mama hapo. Una watoto wangapi?
Watatu.
Au sijui kwa unatuelimisha huku bana, ndoa, vumilia ndoa, nimepitia kwenye mafunzo yako sana, lakini wewe mwenyewe ukawa hiyo ndoa pia si muumini ambao unakaa kwenye hiyo ndoa. Upo kwenye ndoa?
Nafikiri mambo mengine yanakuwa ni binafsi sana, na huwa sipendelei kuyaweka binafsi kwenye kazi. Yaani mambo binafsi sipendelei kuyaweka kwenye kazi, lakini chochote ninachokifundisha ninakijua vizuri na ninakiishi kwa asilimia kubwa, na kamwe mimi sijawahi kuwa muumini wa kuchukia ndoa ama wa kuchukia mtu mwingine akiwa na ndoa yenye furaha. Na ndio maana hata ukiangalia mafundisho yangu huwezi kunikuta popote nampotosha mwanamke. Chochote ninachokifundisha kuna watu watakiona si sawa kwa sababu wamechagua upande fulani, lakini kiuhalisia mimi ni mwanamke wa Kitanzania, nilielelewa na mama wa Kitanzania, niliyekuwa katika jamii ya Watanzania, Ninaijua lifestyle ya maisha ya Watanzania. Kwa hiyo chochote nitakachomfundisha binti au mwanamke wa Kitanzania, ninajua kabisa kwamba kitafanya kazi kwenye maisha yake, na nina timu kubwa ya watu ambao wamepita mikononi mwangu. Namshukuru Mungu kwa hilo, kwamba ndoa zao zilikuwa nyingine zimeharibika kabisa, lakini sasa hivi wanacheka, wana furaha, wananispoil wengine namna hiyo. Kwa hiyo mimi ni muumini wa maendeleo ya mtu. Napenda kila mtu afanikiwe, napenda kila mtu aendelee, napenda mahusiano yawe ya furaha, sio ya kuumizana.
Kabisa. Leo tuko hapa kuyazungumza mahusiano. Mahusiano ndio itakuwa kama topic yetu kubwa sana leo. Kwanza tuanzie hapo. Kuna clip yako moja nilikuta unazungumza kwamba watu wanawataki wadada ambao wanawashobokea wageni haswa hii rangi ya kizungu wakitoka nje. Ukawa wanasema si kosa lao, ni kosa kwa sababu ni mgeni na vitu kama hivyo. Kuna mtu sasa anataka umwambie kwamba kuna kwani wazungu wanakuwaga na nini?
Kwanza kabisa kwa binti yoyote ambaye atapotoka na ile kauli, nimwambie tu wazungu ni watu kama tulivyo sisi, hawana chochote cha special. Ni vile tu watu wengi wanafikiria kwamba ukishakuwa na mtu wa namna ile maisha yako yatabadilika na nini. Ni mfumo huo, ni mfumo ambao umetengenezwa na watu tumeaminishwa, na sometimes mentality zile za kuona kwamba waliofanikiwa kuolewa na watu hao kuna namna moja ama nyingine wana maisha yenye furaha kuliko wale tulioolewa ama walioolewa na Waafrika wenzao. Ila tukirudi kwenye pointi yangu kwamba nilikuwa nawatetea mabinti, ilikuwa ni kwenye ile sakata la yule nani yule Mrasia, la yule Mrasia.
Russia.
Nikasema watu wengi wanawataki wale mabinti waliokubali kwa mara moja mtu anakutongoza, mara moja unamfuata. Watu wengi wanawataki wale mabinti, lakini mimi sikufikiria kwa mantiki hiyo. Niliangalia kwa mapana na marefu sana, kwa sababu moja, tuko kwenye aina gani ya jamii sasa hivi? Tuko kwenye aina ya jamii ambayo mabinti wengi hasa wa rika hilo 22 mpaka 27 hawana taarifa. Taarifa walizonazo zote ni potofu. Ndo kama hivyo wanafikiri kwamba nikishakuwa na mzungu nitafanikiwa. Sio, umenielewa eh? Kitu cha kwanza, mentality za mabinti ziko aje? Na mentality za mabinti sio kosa lao, ni kosa la jamii, ni kosa la malezi. Kwa hiyo hapo na pointi moja, simlaumu binti. Pointi yangu ya pili, ulishawahi kwenda mkoani kikazi?
Yes.
Ulishawahi kwenda mkoani kikazi? We ni mzungu kwani? We sio mzungu. Lakini mapokeo yako kwa mabinti wa kule wasiokujua yalikuwaje?
Yanakuwa tofauti.
Unaweza ukamapproach binti ambaye ni mtulivu, ni mstaarabu na ni mwaminifu, na ukatoka naye siku hiyo hiyo. Sio kwa sababu ya ushamba, wala sio kwa sababu sijui ameona mgeni, sijui ameshoboka, no. Kisaikolojia kabisa, kila mtu huwa anamwamini mtu asiyemjua endapo aliwahi kuumizwa na watu wanaowajua. Sio, umenielewa?
Irudie hiyo.
Kila mtu anamwamini mtu asiyemjua endapo amewahi kuumizwa na mtu anayemjua. Ndio maana unaweza kukuta mtu hapatani na ndugu zake, lakini ana uwezo wa kujenga bondi na marafiki wakawa kama ndugu. Kwa sababu gani? Ndugu alimuumiza, kwa anahisi kila ndugu atamuumiza. Ni bora awe karibu na watu ambao hafahamiani nao kidamu. Sio, umenielewa? Kwa kwetu sisi ama kwa ile iliyotokea haswa hiyo ya issue ya Mrasia, mabinti wengi wakiona ngozi nyeupe anaona huyu si kama hawa wa hapa kwetu. Anahisi kwamba huyu atakuwa salama kwangu kwa sababu wa hapa kwetu wameshanichezea chezea sana. Sio, umeelewa? Hiyo ni pointi ya pili. Simlaumu binti, ni kwamba ana maumivu. Mara nyingi tunaishi kutokana na maumivu tulionayo, tulioshindwa kuyasamehe na kuyaachilia. Sio, umenielewa? Kwa kuna mabinti wameingia kwenye ule mtego kwa sababu tu ana mahusiano pengine ambayo yanamtocha kisaikolojia, kihisia, kimwili. Sasa kumuona mtu mgeni alafu amemsifia, amempa ukarimu ambao pengine yuko kwenye ndoa miaka 10 hajaupata, ama mtu asiyependa kupendwa. Sio, umenielewa? Ndio maana mimi watu wengi wanaosema kwamba ni issue ya kifedha, mimi ndio wakatalia. Kwa sababu ukiangalia kwenye ile list kuna wake za watu ambao ni very powerful, wana pesa. Kuna wanawake wanafanya kazi benki, haya niambia anafanya kazi benki anaenda kuhongwa 20,000, 30,000 inamsaidia nini? Unataka kuniambia ni tamaa ya pesa? Si tamaa ya pesa. Wakati mwingine ni tamaa tu ya kuhisi kuwa loved. Yaani ile ku feel loved as a human being. Mtu akikisha kuonyesha ukarimu, akakuonyesha wewe ni mtu wa thamani, unapendeka.
Kwa wanawake mnapenda kusifiwa
Kusifiwa ni sifa ya mwanadamu. Hiyo ni sifa ya uungu kwanza, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kusifiwa ni sifa ya uungu. Hakuna mwanadamu asiyependa kusifiwa. Yaani ndio maana unaambiwa ukitaka kula pesa ya tajiri kuwa chawa. Unafikiri kwa nini? Kwa sababu pale utakao utasifia hata ujinga, ukisifia sifia sio utajiri wake utakao kufanya wewe ufanikiwe. Sifa zako ndo zitakufanya ufanikiwe. Kwa nini? Unafikiri kwamba tajiri yule hana watu wa kumsifia au nini? Sifa zinavyozidi ndivyo ubinadamu wetu unanona. Kwa mtu akisifiwa anahisi kwamba ameonekana wa ajabu, wa kufurahisha, wa kupendeza. Hiyo kitu huwa inaleta tu furaha na dopamine fulani ndani ya moyo. Sasa ukiwa, ndio maana nilisema hakuna kitu kibaya kama mtu kutokujua unakokwenda. Ukiwa hujui unakokwenda, ni rahisi sana kuendeshwa na hizi hisia za temporary. Kwamba mtu amekufanya umejisikia vizuri kwa muda mfupi, umesikia furaha kwa muda mfupi, unaambatana naye kwa sababu ulikuwa hujui unakokwenda. Unaishi ukiwa na maumivu, unaishi una misongo, yaani una kila aina ya stress zimekuandama wewe. So kitakachotokea chochote unahisi ni ukombozi. Ni kama tu mtu ambaye ameumwa maradhi muda mrefu, akiambiwa kunywa mkojo atakunywa, kunywa hiki atakunywa, kikubwa anatafuta nini? Tiba. Hivyo ndivyo ilivyo.
kabisa. Kwenye hiyo ya kwamba mwanamke kuaprochiwa mara moja, umeizungumza kwa uzuri, lakini imekuwa sasa ni wanawake wamekuwa wa rahisi, wamekuwa cheap, au naweza kuiweka
Wanawake hawajawa warahisi, ila maisha yamebadilika na karibuni kila kitu kimekuwa kirahisi kwa sababu ya mitandao, kwa sababu ya simu, kwa sababu ya mawasiliano kuwa mepesi. Yaani wepesi wa mawasiliano umerahisisha mambo mengi sana. Sasa hivi unakutana na mtu labda hata kwenye daladala, mnabadilishana namba. Atakupigia leo, kesho. Mkija kukutana ni for the first time mnaonana kwa mara ya pili, labda kwenye gari hamkutazamana. Mnaonana kwa mara ya pili, mnaonania chumbani. Unaweza ukasema ni mwanamke mwepesi au ni mawasiliano ni rahisi? Hebu niambie tu wewe mwenyewe. Unaweza ukaniambia hapo ni mwanamke ni mwepesi au ni mawasiliano ndo rahisi?
mawasiliano yamekuwa ya rahisi kukutana tofauti na zamani.
Tofauti na zamani. Wakati mimi makuzi yangu si zamani sana, ila ni miaka zaidi ya 15 iliyopita. Wakati wa makuzi yangu mimi mtu anakuapproach kuja kuonana naye ni mpaka yani mnakutana kwa ajali tena, kama mlivyokutana kwa ajali mara ya kwanza. Mtakutana kwa ajali hata mara tano. Hizo mara tano ni kwa miezi 6. Sio, umenielewa? Huwezi kuelezea urahisi au ugumu wa mwanamke kwa namna hiyo. Urahisi au ugumu wa mtu ni kulingana na mazingira na vifaa vilivyopo. Sasa hivi tuna simu, tuna kila nyenzo ya mawasiliano ambayo inafanya mambo kuwa mepesi. Kwa hiyo siwezi kusema ukimtongoza mwanamke mara ya kwanza mkaingia kwenye uhusiano kwamba ni mwepesi, hapana. Alafu sasa hivi watu wameelimika, sio, umenielewa? Na wanajua kabisa kwamba kumzungusha mtu sio symbol ya uaminifu.
Unaweza kumzungusha lakini bado ukawa sio mwaminifu.
Yes, wapo mbona. Unamzungusha, unamzungusha, kumbe unazungusha watu 10 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kumzungusha mtu sio symbol ya uaminifu. Na mwanamke akikukubalia kwa kumtongoza mara ya kwanza sio kwamba yeye ni cheap. Wakati mwingine tu kakuelewa wewe ni vitu vyake.
Kwa inabidi usimchukulie
Usimchukulie poa. Sometimes unajua nikwambie kitu. Elimu ilivyokuwa imesambaa sana. Kila mtu amekuwa na machaguo. Kila mtu anajua, watu wengi wanajua wanataka mtu wa aina gani. Once mwanamke amekutana na aina ya mwanaume anayempenda ama anayemtaka au anayejua huyu, hizi mimi ndo swaga zangu. Sio, umenielewa? Yaani haoni kama kuna haja ya kona kona nyingi. Sio, umenielewa? Huwa inatokea tu ile hali fulani mwanamke anakuwa na ile comfortability akilini, anaona it's okay mimi na yeye kuongea, it's okay mimi na yeye kuonana, it's okay mimi na yeye kufanya chochote, kwa sababu hakunaga kesho. Sio, umenielewa? Hakunaga kesho. Na ndio maisha tunayoishi. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna, yani kama mwanamke akikuelewa ukiwa umemapproach kwa mara ya kwanza ni malaya. Malaya anaweza kuwa yoyote. Ni tabia ya mtu.
tabia
Ni tabia ya mtu, wala sio hizo status za kimawasiliano za kimaisha. Mtu anaweza akakuelewa wakati wowote, akakupenda wakati wowote, akakupa muda wake wakati wowote. Na wakati wewe unapewa muda for the first time, umeonana naye, umemapproach, amekupa na muda, umeenda na dina, kuna mtu anasota hapo miezi 5 bro.
ya kubali.
Hajakubaliwa. Kwa hiyo wakati mwingine elewa tu kwamba inawezekana ni vitu vyake, simple tu.
Kwa hiyo niambie hapo kwenye vitu vyako.
Hata nyie wanawake mnakuaga na yani unaweza ukamwona mwanaume ukavutiwa naye na ukampenda kama sisi ilivyo kwamba tunatamani kwa haraka.
Ipo kwa baadhi ya wanawake, anaweza akakuona akakutamani, ila si wanawake wengi wanaoweza kuanzisha hatua ya kwanza. Na ndio maana wewe ukianzisha hatua ya kwanza kwa mwanamke ambaye tayari alikuwa ameshakuelewa, uoga achukui, yani ajizungushi zungushi, ananyooka tu. Kama ni mtu ambaye hapendi mambo mengi atanyooka. Sasa wewe utakayefikiri kwamba mimi huyu nimeongea naye leo tu, kesho ashaanza kuniita baby, au mwanamke cheap kweli, wewe ndio utakuwa unakosea, utakuwa una kitu akilini hakijakaa vizuri. Umeona eh? Kwa wakati mwingine ipo hiyo kwamba kuna mwanamke anaweza akawa amekuelewa, lakini kwa sababu ya utamaduni wetu na utaratibu wetu hawezi kukuanza yeye. Japo wapo wanaoanza
Wapo ambao wanakutongoza.
wapo. Sasa mawasiliano yamerahisishwa, mtu anakuambia tu mbona bwana kama uelewi wewe.
Hivyo unaweza kufanya hivyo.
Kwa nini ujiongeze? Binafsi siwezi. Mimi ni naweza nikasema mimi ni old school sana. Yaani mimi old school sana. Yaani
Lakini watoto 2000 sio shida zao.
yes, sio watoto 2000. Yaani inategemeana na malezi ya mtu, inategemeana pia na mtu vile anavyojibeba yeye mwenyewe na hulka yake.
Kaya
Mimi ni jasiri sana, ila kuna vitu si jasiri. Yaani kwenda step ya kwanza mimi sijawahi, na sioni kama ni kitu naweza kufanya kwa sababu zangu binafsi, lakini hazihusiani kabisa na hizo mentality za watu wanazofikiria. Kwa mwanamke anaweza akakukubalia wakati wowote na anaweza akakukubalia wewe haraka, amemweka mwingine huko benchi miaka, miezi, si umenielewa? Mimi nafikiri tu watu wengi wajifunze kuconnect na nafsi zao. Nafsi yako ina majibu ya kila kitu. Kama mtu ni sahihi, nafsi yako itakwambia huyu mtu ni sahihi, usimchezee. Kama mtu si sahihi, nafsi yako itakwambia bwana wewe hapa hapa haujaingia sehemu sahihi.
Na wanaume wanawahi wanajuaga hiyo.
Si wote. Unajua wanaume wako kwenye namna mbili. Namna ya kwanza ni wale wanaume ambao wanajua nini wanataka na wanajua kuwa wanaweza kuvutia wanachokitaka na wakikipata wanakishikilia. Wanaume wa aina ya pili ni wale wanaume ambao wanatakataka, yani akishaona tu kitu ni kizuri anakitaka. Yani hata kama hana vigezo maalum, as long as ni kizuri anakitaka. Sawa eh? Mwanaume wa aina hiyo hana ile foundation ya kwake ya ndani ya kuchuja kwamba hiki ndio ile standard nilokuwa naitaka na ndo kitu nilichokuwa nakitaka. Sawa. Mwanaume ambaye ana msingi wa kujua nini anataka kwa mwanamke, akikutana na mwanamke, hata yule mwanamke akianza kumtongoza yeye, anaweza akaoa faster tu. Yaani hatajiuliza kwa nini mwanamke kanitongoza. Atajua kabisa kwamba nimemuattract huyu mwanamke kwa sababu ndo kitu ninataka maishani mwangu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.